Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana, ninafurahia katika Bwana kwa sababu Mungu ametupa uhai, ametupa uzima na ametujalia na afya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana, maana hapo tumefika tu, tunasema ni kwa uwezo wake, tunasema ni kwa nguvu zake, tunasema ni kwa neema yake, ila tunaomba msamaha akatusamehe. Huyu Bwana tunaomba akatusamehe yote tumetenda kinyume na Roho wake, tunaomba akatusamehe, kisha akatupe Roho Mtakatifu atupeleke katika njia zake njema. Bwana Yesu asifiwe. Ila nina jambo ya kumshukuru. Niko mzima, nafurahia katika Bwana, niko na afya, nafurahia. Mungu ametupa uzima, Mungu ametupatia afya. Sifa hizi na shukurani zimrudie yeye tu, mfalme wa falme. Ninamshukuru Mungu, amenilindia familia, amenilindia familia, amerinda moyo wangu, amerinda maisha yangu. Ni mengi amenipitanisha nayo mchana ambaye umepita ama siku ambaye imepita. Bwana Yesu asifiwe. Na ni usiku, saa hii ni saa 9, kunaelekea kwenda kupambasuka, tukaione siku ya Friday, na tayari tushaingia Jehova. Tayari tushaingia guys. Bwana, ninamshukuru huyu Mungu guys, na upande wenu pia namshukuru Mungu kwa sababu amewapatia uhai, amewapa uzima, amewapa furaha. Relax, relax uweze kumwona Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Wacha stress. Mimi nimekuwa nikikufariji, nimekuwa nikikupatia nguvu kila wakati. Wacha stress, wacha Baba akafikirie badala yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akaonekane katika jina la Yesu. Wacha Mungu akachukue ushukani. Huyu Mungu akatawale maisha yako guys. Ninamshukuru huyu Mungu maana yeye ni Alfa Omega kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa 9 na ninamshukuru Mungu kwa sababu malaika wa saa 9 washashuka. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa saa 9 washashuka, wako mahalini hapa, wako hapo kwako katika jina la Yesu. Ninafurahia katika Bwana, ninashangilia ndani ya huyu Yesu. Amenipa uzima, amenipa furaha, ninashangilia ndani yake, ninasema ye ni mzuri katika maisha yetu. Nasema yeye ni Alfa Omega katika maisha yetu. Bwana pokea sifa, Yesu pokea sifa, Bwana pokea sifa, Yesu pokea sifa. Nimeuona mkono wako Bwana, nimeona baraka zako Bwana, pokea sifa. Moyo wangu wa kushukuru, moyo wangu wa kuinua, moyo wangu wa kushukuru, moyo wangu wa kuinua kwa jina la Yesu. Huyu baba apokee sifa, huyu baba apokee sifa. Yeye ni mzuri katika maishani mwetu. Huyu Jehova apokee sifa, yeye ni mzuri katika maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru huyu Bwana, yani hata sijui niseme namna gani, yani sijui niseme aje. Hakika Mungu tu ajue ninafurahia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na shukurani simurudie Jehova. Haleluya! Sifa na shukurani simurudie Jehova. Ninajua katika masaa haya wengi washalala. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambaye wameamuka. Bwana Yesu asifiwe. Ila yote najua Mungu ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu. Haleluya. Wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Baba aitwe Baba, wacheni Baba aitwe Baba, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni mzuri, yeye ni mwema, wacheni Mungu aitwe Mungu. Yani wacheni tu Mungu tu aitwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu Mungu aitwe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa uhai, amekupa uzima, uko hapo tu unanitazama, tuungamanike pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mahala tunaishi kwa sababu yake, kama si yeye Hata sijui ningekuwa naitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu, sijui hata wewe ungekuwa unaimba wimbo gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata stori zako zingekuwa zikisemwa pengine. Bwana Yesu asifiwe. Ah, si hivyo, si venye huko. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kama sio huyu Mungu, sijui ungekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi niseme nimemuona Mungu. Wacha mimi niseme nimemuona Mungu kwa nyumba hii. Nimemuona Mungu katika huduma. Nimemuona Mungu kwa mambo yangu yote. Haleluya! Huyu Mungu apokee sifa. Huyu Mungu achukue ushukani. Huyu Mungu atawale mahalini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akitawala mahalini hapa, atawale kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Mungu akitawala watoto hawa wangu, atawale watoto wako. Nataka Mungu akitawala nafsi yangu, atawale nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kushukuru guys. Guys, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ninawapenda, ninawapenda sana. Mungu awabariki sana guys. Mumekuwa mkinisupport, mumekuwa mkilike na kushare na Mungu awabariki sana. Ikiwa wewe ni mgeni, ndio siku yako ya kwanza, naomba kukukaribisha. Karibu sana katika huduma hii, karibu sana katika maombi haya ya ambao ni ya saa 9, na ninajua Mungu Baba ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana unisikilize. Kwa majina naitwa Eunice Mutheu, ama Madamu Eunice. Mi ni mtumishi wa Mungu, ninafurahia katika Bwana. Mungu amenitoa mbali. Ukiona nimesimama hapa, Mungu amenitoa mbali katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika maombi haya, na ninajua unaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali huko najua unaweza kuwa umelala, unaweza kuwa umeamuka, lakini Mungu awabariki wale wameamuka na pia wale wamelala. Tuko katika, ni sisi tumesimama kama ulinzi wao, tumesimama kama malaika wao. Bwana Yesu asifiwe. Mi ninafurahia katika Bwana. By the way, ninasikia nafsi yangu ina furaha sana. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza umeingia hapa, like, share na usubscribe na Mungu atakubariki hapo tu ulipo, ukiwa kazini, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa mahali popote pale, Roho wa Bwana na akufuate akutendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, ninawajali, Baba anawapenda, anawajali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawabariki sana, Mungu hawe pamoja nanyi. Tuweze kushukuru ili tuweze kumwalika Roho Mtakatifu awe ndani yetu, awe katika maombi haya kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante, ni asante Mungu wa mbinguni, hata kutubariki katika masaa haya ambao Bwana Baba ni masaa ya saa 9. Mungu, tunaitisha malaika wa maombi wa saa 9 akaongezeke kwetu Bwana. Tunaitisha nguvu zako Baba zikaongezeke mahalini hapa Bwana, jinsi ambapo Baba tumejitoa nguvu zetu ili tuweze kukutukuza, tuweze kukuinua Baba. Ninaomba malaika wako wa maombi wakashuke hapa, malaika wako wa kutukuza Baba Mungu wa mbinguni. Unasema tusijiinue, tunyenyekee. Mimi nimeanguka miguuni mwako Bwana, uongezeke ndani yangu. Nimeanguka miguuni mwako Jehova, uonekane zaidi badala yangu Jehova. Wacha hata watu wakinitazama mtaani, mahali popote nipo, wasinione mimi peke yangu, bali wewe uonekane ndani yangu, uonekane ndani yangu Bwana, uonekane ndani yangu Jehova, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Natakasa nyumba hii kwa damu ya Yesu, natakasa hii anga kwa damu ya Yesu. Naamurisha roho wa maombi ashuke hapa, naamurisha roho wa neno ashuke hapa, naitisha nguvu zako Bwana katika jina la Yesu. Tawala, tawala, tawala mahalini hapa, tawala, Tawala watu wote ambaye wamekuwa pamoja na mimi na wengine Baba ni wageni ndio wameingia Jehova, mwingine ndio anao ni watch mara ya kwanza. Naomba usimwachilie Baba, awe katika mikononi mwako Baba, na awe baraka hata ndani ya nyumba yake, mahali popote pale, awe baraka ya taifa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, wabariki watu hawa wote, wabariki watu hawa wote Baba, hivyo tu wanavyonitazama, hivyo tu wanaponiipa subscribe, hivyo tu wanavyonishika mkono Baba, wabariki, wabariki Baba, wabariki Jehova, wachilie mvua inyeshe ndani ya manyumba zao, ambao ni mvua ya baraka, ni mvua Baba ya kujibiwa ombi lao ama kutimiziwa mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Unajua kila mmoja kutoka ndani ya moyo wake Baba, wabariki Baba, watendee Baba, onekana mfalme, onekana mfalme, onekana katika hizi nyumba, onekana hapo walipo, onekana, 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 tawala Jehova, kwa jina la Yesu, ani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tangia mwanzo hadi tukamilishe mahali ambapo utakuwa umetuongoza Baba. Tumeita malaika wako waungamanike nasi, tumeita malaika wako waungamanike nasi, tumeita malaika wako waungamanike nasi, tumeita malaika wako waungamanike nasi kwa jina la Yesu. Baba, pokea sifa, pokea sifa, ani kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini, amen. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu Kalvari inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwangika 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 msalabani inaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu iliyomwangika msalabani inaweza mambo yote. Hakuna jambo ambalo linabaki nje ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inaweza ni nini? Mambo yote.
Kwa mfano, kwa hii nyumba yangu, mahitaji niliyo nayo yote, damu ya Yesu inaweza. Haleluya! Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inaweza. Iwe ni nini, ni shida za aina gani, zote ni madeni, natangaza damu ya Yesu inaweza. Haleluya! Damu ya Yesu inaweza, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Hakuna jambo inaloshindikana mbele za Mungu na katika damu ya Yesu iliyomwangika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inasema yote inawezekana. Haleluya. Kuna wimbo mwingine unaimbwa, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana yote. Unaona, yote yanawezekana, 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 alipo Bwana yanawezekana. Nimekuja kukuambia alipo Bwana yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Alipo Bwana yote inawezekana. Hakuna jambo inayemshinda Bwana. Haleluya. Hakuna jambo inayemshinda huyu Yesu. Yote inawezekana. Ni sisi tunakosa, ni sisi tumeingia ndani ya mambo, ndani ya maovu, tumemfanyia Mungu maovu mengi mpaka tukakaa ni kama tu ametutenga, lakini Bwana hajatutenga. Bwana ako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ako pamoja na sisi na Bwana anatujali. Bwana Yesu asifiwe. Alipo Bwana yote inawezekana. Alipo Bwana, Bwana ako mahalini hapa. Haleluya. Bwana ako ndani yangu. Haleluya. Bwana ako mahalini hapa na yote inawezekana. Bwana ako katika hiyo nyumba na yote inawezekana. Alipo Mungu, si kwa hiyo nyumba yako yupo Mungu hapo. Mungu yupo kwa hiyo nyumba yako na yote inawezekana. Haleluya, yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yote inawezekana. Namshukuru huyu Mungu, nasema anastahili apokee sifa. Haleluya. Nataka tuende tusome neno na ninajua Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akusaidie tu upate neema ya kusoma Bible kila wakati na kutaka kujua Mungu anasema nini ndani ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini Mungu. Ninataka kwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 59 verse 1. Bwana Yesu asifiwe. Na verse 2. Namshukuru huyu Mungu kwa makubwa ametenda kwako na makubwa ametenda kwangu. Bado sitasahau kunena neno kwa sababu ya wewe uko mgonjwa, uko kwa hiyo nyumba. Kuna watu hawalali kwa sababu ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata katoto kameamuka kaombe. Bwana Yesu asifiwe. Haka ni kamalaika. Samuel, salimia watu, waambie hi.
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 Hi. Malaika wa Bwana ameamuka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu akiamsha mtoto kama huyu kipindi hiki ambacho ninaomba, si kuna sababu malaika akuje kwa hiyo nyumba yako. Waambie hai tena.
Hi.
Hai. Waambie tena. Basi.
Nchi.
Sawa basi. Nenda kae pale kwa kiti tusome Bible ndio twende tukalale. Si umewasalimia? Mungu ambariki malaika wake mdogo ambaye amemwamsha haya masaa ya saa 9, na ninajua Mungu anaenda kutenda. Hivi Mungu anapatikana hapa kwangu, hata kwako nimeomba Mungu apatikane kwa jina la Yesu. Naomba kwako Mungu apatikane. Unaona kwa hiyo nyumba yako, hapo hapo Mungu apatikane. Unaona kwa hiyo familia yako hiyo, naomba Mungu apatikane kwa hiyo boma yako kwa jina la Yesu. Mungu apatikane kwa hiyo nyumba yako kwa jina la Yesu. Mungu alibariki neno lake. Tunaenda kusoma Katika kitabu cha Isaya 59 verse 1 na verse 2 inasema, tazama mkono wa Bwana au kupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema mkono wake sio mfupi. Mkono wa Bwana hujakuwa mfupi ati hawezi akakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anaweza akakuokoa na mkono wake haupungui. Bwana Yesu asifiwe. Mbali mkono wake uzidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mkono wa Bwana au kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua Mungu apunguki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mbali Mungu anazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati ambapo mkono wa Mungu utakuja ukose kuongezeka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana unazidi kuongezeka kwetu, na anasema sikio lake sio nzito asiweze kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hata ukisoma huo mstari wa pili unaeleza kana kwamba ni maovu yetu sisi tunamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumemkosea Mungu, naye Mungu akakaa ni kama ametuachilia, ila sio kutuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekaa kando na kututazama sisi, aone kana kwamba tunaweza kurekebisha tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa pili. Maana wa kwanza unasema mkono wake haukupunguka na sikio lake sio nzito asisikie maombi yetu, asisikie kelele yetu wakati ambapo tunaendelea kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Sikio la Bwana ni nyepesi, anaendelea kutusikiliza hata usiku huu. Bwana Yesu asifiwe. Hata masaa haya ya saa 9, maandiko inasema sikio lake sio nzito. Bwana anaendelea kutusikiliza, anaendelea kututegea masikio, na masikio yake ni mepesi kutusikiliza sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mbali ni maovu yetu sisi inayofanya tukae ni kama tuko mbali na wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema hivi, mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha nanyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikio lake sio nzito, mbali ni maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tumekuwa watu wa kufanya maovu mabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunafanya maovu. Kuna watu wengine wanaofanya uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine kazi yao ni kushinda kwa ushirikina saa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanadamu wengine ni wa kuinukiana. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua nafasi ya kumuinukia mwenzio, unachukua nafasi ya kumsingizia mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 7 mstari wa kwanza unasema usihukumu ili nawe usije ukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambaye nafasi ambaye wamechukua ni ya kutendea wengine mabaya. Utatendea mwenzio mabaya mpaka lini?
Bwana Yesu asifiwe. Maana naye Mungu anasema ni maovu yetu kiasi ya kwamba baba yetu hataki kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi yetu ya Kenya tumemwasi Mungu. Wengi kwa wakubwa na wadogo wameingia huku, wengine wakajitafutia pawa zingine, hawataki kumtazama Mungu wa haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumetoka kuimba wimbo ambaye inaimbwa, alipo Bwana yote inawezekana. Kama alipo Mungu yote inawezekana. Kwa nini tusibaki kumtumainia huyu Mungu peke yake, pasipo madoido, pasipo vitu zingine? Kwa nini lazima uende ushike vitu zingine ndio uweze kubarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu mahali imefika, tunakaa ni kama Mungu ni kama Mungu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hajatuacha. Mungu bado anatupenda katika nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu katika zile vifo zilizotokea za watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekemea vifo vya watoto, nimekemea mahaba kwa jina la Yesu. Maroho zote zinaokujia watoto wetu tumekataa kwa jina la Yesu. Jinsi nyingi wengi, watoto wengi jinsi walipata kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wa leo haijulikani hiyo kifo ilikuja namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wache niseme maovu kama hayo inakaa ni kama Bwana anakaa mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naye shetani akachukua nafasi kwenye nchi yetu ya Kenya, akaamua kuitawala kuanzia kwa presidenti, kuanzia kwa mdogo wake, kuanzia kwa wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maovu yetu tunakaa ni kama hatutaki kumsikiliza, hatutaki kumtumainia Mungu wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Mungu. Natangaza katika nchi yetu kila mwanadamu amtazame Mwenyezi Mungu na tuache maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza kwa jina la Yesu, maovu yote ambayo yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya yakome kwa jina la Yesu Kristo. Maana naye Mungu hafurahii kabisa na jambo hili. Kwa maovu yetu Baba akakaa ni kama hataki kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tuechane na haya maovu mpaka makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta vita zimejaa kwa kanisa. Unakuta badala ya mchungaji aweze kuomba alete kondoo pamoja, anaomba akiwakemea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiomba ukikemea mshirika, ni wakina nani watajenga hiyo madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maovu mengine inafanya tuone ni kama Mungu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema kwa maovu yenu na dhambi zenu hata sitaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu imekuwa nchi ya mahaba, vivo vivo, umwangikaji wa damu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuwie radhi. Mungu awe pamoja nasi. Mungu alete neema na rehema zake katika nchi yetu ya Kenya, katika kila kaunti, tukianzia na hii kaunti ya Nairobi, tukianzia na kaunti ya Machakos, tukianzia na kaunti ya Kiambu, tukianzia na kaunti yote ile, Mombasa, Eldoret, Nairobi, yaani katika kaunti zote zipo katika nchi yetu ya Kenya. Natangaza Mungu aje aonekane katikati. Mungu alete tu neema na rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makanisa tubadilike.
Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kupigana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi gani hiyo ambao nitaomba nimpige mshirika? Maombi gani hiyo nitaomba nimpige kiongozi? Maombi gani hiyo washirika unaomba upige mshirika mwenzio? Mungu atapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Vifo vimekuwa, maafa imekuwa, umwagikaji wa damu umekuwa, yaani maovu mengi yanatawala. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo unaamka unamtendea mwenzio maovu, unangoja umuone Mungu wapi? Uko hapo umeweka kinyongo, hutaki msamaha. Uko hapo umeamua kulipanisha kizazi kwa kizazi. Hayo tuyatupilie mbali. Na nena na kila mwanadamu, na nena na kila mtu katika nchi yetu ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Tuko katika mwezi wa 11, tunaenda katika mwezi wa 12. Mungu asaidie mahaba yasipatikane katika nchi yetu. Mungu asaidie alete uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asaidie neema na rehema zake zipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua kuna Mungu. Tupadirike. Bwana Yesu asifiwe. Tupadirike tuweze kumuona Mungu akifanya makubwa. Mimi naomba Mungu atume malaika wake kwenye nchi yetu ya Kenya, katika kila kaunti. Mungu apatikane, Mungu atawale kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atume malaika wake kule shuleni, makanisani, atume malaika wake ndani ya viongozi wetu. Maovu yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaamka hapo wewe unachukua nguo ya jirani yako unapeleka kwa mganga, unaenda kumtendea maovu. Unaamka hapo unaenda kuvunja ndoa ya mwenzio. Yaani maovu yamejaa, na kwa sababu ya maovu yenu, eh? Kwa sababu ya maovu yenu Bwana anasema sitaki kusikia. Bwana hataki kusikia, hataki kusikia. Ni kwa sababu ya maovu yetu, na anasema sikio lake sio nzito. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ndiyo mahali ambapo tunakimbilia, twende tukajifiche, twende tukatafute Mungu, lakini naye pale tunaenda tunapata vita. Roho wa amani haingie katika nchi yetu ya Kenya. Roho wa amani haingie kila kanisa katika jina la Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo uheshimiwe katika nchi yetu ya Kenya. Natangaza tena, mwili wa Yesu Kristo uheshimiwe katika nchi yetu ya Kenya kwa jina la Yesu Kristo. Maovu yamejaa, tumefanya dhambi mingi, tumeua, tumetoa mimba, tumenyongana, tumedungana visu. Oi, maovu, maovu mengi, dhambi mingi. Unamsaliti mwenzio, umekuwa Judas yule aliyomsaliti Yesu. Unamsaliti mwenzio kwa maovu, yaani unafurahia mwenzako akiwa anahangaika na umeokoka. Yesu asifiwe. We, tunaenda wapi? Tunaenda wapi watu wangu? Tunaenda wapi? Bwana anasema sikio lake sio nzito, lakini kwa sababu ya maovu yetu hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya vituko na virakasi hataki kusikia. Tukakaa tukaona mpaka kanisani, mpaka wale ambaye wanaojitoa na kwenda mlimani kwenda kutafuta Mungu, ni kama Mungu yaani ni kama Mungu ameacha mwanadamu. Mungu hawezi acha mwanadamu ambaye alimuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Unafurahia watoto wa mama mwenzio wakifukuzwa shuleni, ukiwa tu unajua vituko ambazo wamefanya, takataka zenye wamefanya. Umechukua mume wa mtu na madawa na ushirikina umemweka hapo. Umechukua mume wa mtu na vitina na vituko, hatunafurahia. Hukumu wako unakuja. We fanya tu yale ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo ambaye inanga mwisho wake. Inayoanza ina mwanzo na ina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumekaa katika nchi yetu ya Kenya, yaani mwanadamu akaona tu ni kama Mungu amemwacha kabisa, lakini Mungu kumbe ako pamoja na sisi. Mungu anatujali. Mungu ako pamoja na sisi. Ni dhambi zetu. Nchi yetu ya Kenya si eti Mungu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi zetu, ni vituko na virakasi. Tukakaa ni kama tunaona kweli hakuna Mungu nchi yetu. Mungu ni kama asikii. Watu wako kule mlimani wanaomba, wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kurekebisha, ukianzia kwa rais wetu, kwa wale wote wako chini yake wote. Tumemwasi Mungu, kila mwanadamu yeyote. We unayeona we ni tajiri, we unayemuona mwenzio ni maskini, na kuambia sisi wote tumemwasi Mwenyezi Mungu. Tukakaa ni kama tunasema kweli Mungu hayupo. Mungu yupo, ni dhambi zenu. Mungu yupo, ni maovu. Mkampea shetani nafasi. Turekebishe kwa mkubwa na mdogo, turekebishe ili tumuone Mungu. Maana Baba anasema mkono wake haukupungua kabisa. Mkono wa Bwana hujapungua katika nchi yetu ya Kenya. Mkono wa Bwana hujapungua ndani ya president wetu. Mkono wa Bwana hujapungua ndani ya wadogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyikazi wake wote wako chini yake. Mungu hajapungua, mkono wake hujapungua, mbali ni dhambi zenu, ni vituko na virakasi. Bwana Yesu asifiwe. Mnasema oh, hakuna Mungu oh. We usiseme hakuna Mungu. Mungu yupo, mbali ni vituko vyako na virakasi vyako vinakufanya uone ni kama Mungu hayupo. Mungu yupo. Mi siwezi nikasema Mungu hayupo. Mungu yupo. Ni dhambi zetu, vituko, virakasi zinafanya uone ni kama Mungu hayupo. Mungu anakasirika kwa sababu ya maovu yetu. Mungu anakasirika kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo na mkono wake hujapungua, kwa mkubwa, kwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa rais wetu, kutoka kwa ma MP, kutoka kwa gavana, Mungu hajapungua. Kuingia kwa chifu, kwa mzee wa kijiji, Mungu hajapungua. Kwa kansala, Mungu hajapungua. Kwa bishop, kwa askofu, kwa reverend, kwa kila any leaders, Mungu hajapungua. Kwa hiyo nyumba yako Mungu hajapungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajapungua kabisa. Mkono wake sio mfupi, na mkono wake hajaukunja, wala sikio lake sio nzito, mbali ni vituko na virakasi. Turekebishe, turekebishe, tuweze kumwona mkono wa Mungu. Tukimwona Mungu, umuone kwako nimuone, aonekane kwa rais wetu, aonekane kwa kila mwananchi, na kuambia mambo yatabandirika. Hii kilio tunalia hoho nini, na kuambia kila kitu yote itabandirika katika nchi yetu ya Kenya.
Mungu ako pamoja na kila mwanadamu. Haiwezekani Mungu akamuumba mwanadamu kisha akamwacha mwanadamu. Mwanadamu anaachwa kwa vituko vyake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anatengwa kiasi ya kwamba baba hataki kusikia kabisa kwa sababu ya vituko na virakasi. Turekebishe, turekebishe na wasii, kuanzia kwa presidenti wetu, kwa ma MP, kwa wote. Mungu anasema turekebishe, turekebishe, tuanze kuona urejesho tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuona urejesho wa Jehova, tuanze kuona urejesho makanisani, tuanze kuona urejesho katika jina la Yesu Kristo. Si ati jueni mkubwa, ati jueni askofu, ati jueni bishop, ati jueni mkubwa, yaani we ndio kiongozi. Unaona ati uwezi zile dhambi ambazo unafanya asiwezi fanya kanisa itengwe. Turekebishe hapa, hakuna mkubwa na mdogo, kwa Baba tunatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Turekebishe tuweze kumwona Mungu, turekebishe tuweze kuona mkono wa Bwana ukiongezeka. Turekebishe sikio la Bwana liweze kupunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mbali mkono wake haujapungua, wema wake haujapungua, mbali ni matendo yetu. Ni sisi tubadilike, ni sisi tungeuke, kuanzia makanisani, kwa manyumba zetu, kwa area, kwa hiyo ploti unakaa, badilika hata umuone Mungu. Usiangalie mwenzako abadilika au abadiliki, wewe badilika uweze kumuona Mungu. Wewe badilika uone mkono wa Bwana ukiongezeka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Familia zinamalizana zenyewe kwa wenyewe, mkaona Mungu ni kama hayupo. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu anatawala, Mungu anasikia kilio cha watu wake. Haiwezekani, haiwezekani kabisa Mungu akamuumba mwanadamu na akamwachilia. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Turekebishe, turekebishe, tuone urejesho katika nchi yetu, tuone urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Tuone urejesho, tuone amani. Bwana Yesu asifiwe. Tuone amani kwa manyumba zetu, tuone furaha kwa manyumba zetu, tuone urejesho kwa manyumba zetu, tuone urejesho ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ujumbe ni ya kwako wewe unaonisikia. Hii ujumbe ni ya kwako wewe unaonisikiliza. Turekebishe, tuone Mungu akiongezeka kwetu, tuone wema wa Mungu, tuone baraka za Mungu, tuone hata tuweze kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapenda kwenda mlimani, turekebishe. Wewe unapenda kumtafuta Mungu, turekebishe. Nchi yetu ipate urejesho, nchi yetu ipate urejesho kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwatoshe, neema ya Bwana iwatoshe. Turekebishe tuweze kumwona Mungu akiongezeka, tuweze kuona urejesho wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuona urejesho ndani ya jinsi, katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana. Mungu anawapenda, Mungu anawajali, maana mkono wake haupunguki kamwe. Mkono wake sio mfupi ati hawezi akaokoa nchi. Mkono wake sio mfupi ati hawezi akaokoa mwanadamu, ila ni maovu yamejaa, ni vituko na virakasi. Tukaona ni kama hakuna Mungu. Mungu yupo, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Vituko vyetu, tabia zetu mbaya, kelele mingi, kiburi, majivuno imefanya hata tukakaa ni kama Bwana hataki kutusikiliza, na mwenyewe anasema mimi nawapenda.
Mimi ni pamoja nanyi. Katika kitabu ya Yeremia 29 verse 12. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kumaliza lakini no, sitamaliza. Nasikia Mungu akinisongesha pale, tuangalie katika hiyo kitabu ya Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo kitabu ya Yeremia 29, Yeremia 29, Yeremia 29, watu wangu, Yeremia 29. Mungu ako na mpango mwema na nchi yetu. Mungu ako na mpango mwema na nyumba yako. Mungu ako na mpango mwema na hiyo familia yako. Mungu hawezi taka kabisa hayo unayapitia uyapitie. Mbali mimi nimekuja kukuambia ni maovu yetu, vituko tunafanya, tumejaza dhambi huku na huku. Hata kama Yesu alikuja ili tusamehewe, tutasamehewa kama sisi hatujajiita kama mkutano. Jiite kama mkutano ili Baba apate msamaha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, Yesu alikuja kwa sababu ya wale ambaye wamefungwa. Na ni wakina nani? Si ni mwenye atajikumbalia, ni mwenye atajikumbali. Sioni kama Bwana atakuja kwako cha lazima kama hujampa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni kwa ushirikina, kujeni kwa Baba, yupo Mungu. Huyo mtu ambaye unaendea unganga kwake na nguvu kwake, mnaenda mnatoa sacrifices za damu za watu huko. Kwani huyu mtu ameruhusiwa kuishi na nani? Ameruhusiwa kuishi na Baba. So ni ujinga. Yaani shetani anatubebanga ujinga sana yani. Shetani hubeba mwanadamu na ujinga sana. Hapana, usikubali kubebwa ujinga na shetani. Huyo mtu unaenda kwake, mwenye amemuhifadhi kuwa hai ni Baba. Sasa mbona usiende kwa Baba? Kwa Baba hakuna tiketi ambao tunakata. Kwa Baba hakuna barua tunaandika ndio twende kwake. Hakuna appointment yenye tunachukua twende kwake. Ni wewe utaamua urekebishe ili Baba apatikane. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nitaanza kusoma Yeremia 29 verse 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nanyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika yote ambayo umepitia ukasema hakuna Mungu, mwisho wako Mungu anaenda kukucha. Mipango amekupangia mipango njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ana mpango mwema na nchi yetu ya Kenya. Bwana ana mpango mwema. Tuache kampeni, tuache vituko na virakasi. Mbali Mungu ana mpango mwema, mimi najua. Baba ana mpango mwema na makanisa katika nchi yetu ya Kenya. Baba ana mpango mwema na mashule zote. Baba ana mpango mwema kwa jina la Yesu katika nchi yetu ya Kenya. Baba ana mpango mwema. Baba ana mpango mwema kwa jina la Yesu. Baba ana mpango mwema. Mkono wake haupungui kabisa. Mbali Baba ana mpango mwema. Hapo huko unanitazama kwa simu, kwa TV, na kuambia kwa jina la Yesu, Baba ana mpango mwema na wewe. Baba ana mpango mwema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizo stress unazo, ndio maana nimekuambia mpatie Mungu maisha yako. Baba ana mpango mwema na wewe, na ndio maana nafurahia ndani ya huyu Mungu, maana najua ana mpango mwema nami. Bwana Yesu asifiwe. Baba apokee sifa. Baba apokee sifa. Jehova apokee sifa kwa jina la Yesu. Turekebishe.
Turekebishe, tutamwona Mungu. Turekebishe, Mungu atapatikana kwenye nchi yetu, na Mungu ataleta sababu. Mungu ataleta sababu ya vile ambapo nchi yetu itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Baba akisema atatawala nchi hii, hata ufanye nini, hata mtoe kafara, hata mfanye takataka, na kuambia ni lazima utukufu wa Jehova upatikane katika nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wema wa Mungu upatikane kwa jina la Yesu. Turekebishe kwa mdogo na mkubwa, turekebishe kwa tajiri na maskini, aliyo na uwezo mkubwa na uwezo mdogo, turekebishe, maana kwa baba yetu tunatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni watoto wadogo wa Yesu. Sisi wote ni watoto wadogo wa Mungu. Ndiyo maana nasema tunatoshana, yaani watoto wadogo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Bali Baba anaenda kuleta urejesho katika nchi yetu ya Kenya. Baba anaenda kuleta urejesho katika nchi yetu ya Kenya kwa jina la Yesu. Tuweze kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru na kuinua. Ninasema ni asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neno lako hili ambalo Baba wa mbinguni umeingia ndani yangu na umeisoma na hata ukambariki kila mwanadamu. Baba, nakushukuru kwa neno hili, nasema ni asante kwa upako, kwa kibali, kwa huyu malaika amekuja, tumeomba. Baba wa mbinguni, kuna mtu ako kwa nyumba na ni mgonjwa. Baba, ninatuma malaika wa uponyaji pale, anguswe mahali panauma na apone, anguswe hapo panauma na apone kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na kuinua, nasema ni asante. Wabarikiwe wote, watendee mema, wabarikiwe, wabarikiwe Jehova. Na ni kwa jina la Yesu naomba na hata kukushukuru, amen.